Show ya kwanza kabisa ya Mnyama Mkali tangu atoe ngoma yake ya kwanza Sio Saizi Yao, lakini hii ni show ya kwanza Mnyama Mkali anafanya na mwasimu wake, kwa maana ya kwamba Gigy Money. Kwanza mimi natamani kujua experience namna ambavyo mlikuwa mkiwa kwenye basi wakati tunakuja safari.
Kujibu swala la show. Nashukuru Mungu kwanza, napenda kushukuru Wasafi Media na uongozi mzima wa Wasafi kwa support yao walionionyesha, kwa sababu kuperform kwenye nanili ni tour kama hii ni kubwa sana, so ni kitu cha kuwashukuru sana na washukuru sana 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 hivyo.
Nasikia jana mmetaka kupigana vyupa hotelini. Nasikia mmetaka kupigana chupa wewe na Gigy hotelini.
Wewe umeasikia wapi?
Sisi
Ngoja nikwambie kitu. Mtu akizingua unafanyaje? Mtu anaongea sana unafanyaje?
unaruka.
Mtu anaongea unakuwa cool. Anaongea unakuwa cool, akizingua unamzingua.
Sasa tatizo lilikuwa nini mpaka mkaanza kugombana, mkataka kupigana chupa?
Sana yule demu anaongea sana. Yaani too much. Yaani wewe kila siku unataka kugombana na watu wewe. Unataka kufanya wewe kwamba yani wewe unaongea sana. Jamani. It's too much. Too much talk.
Ila kuna watu wanasema kwamba yeye ni mmoja kati ya watu ambao wanakuinspire.
Yaani sijakuelewa kwamba
Ni mmoja kati ya watu ambao wanakuvutia. Kuna vitu ambavyo unaviangalia.
bro, mimi na inspire na Gigy anani-inspire nini? Biashara anafanya mziki, mwenyewe anafanya mziki, anani-inspire nini? Anani-inspire nini? Unajua tukizungumzia upande mwingine, tuzungumzie hata upande wa maisha ya kujielewa mtu. Ngoja, maisha ya kujielewa mtu. Mimi nafanya biashara na vitu vingi nafanya. Mimi unaweza ukaniona hivi mdogo lakini na akili zangu timamu. Umeelewa? Huwezi kusema mimi Gigy anani-inspire, anani-inspire nini? Yaani anachoni-inspire nini? Hamna anachoni-inspire. Mimi na mishe zangu bro. Nafanya biashara zangu bro. Unanielewa? Hawezi kuni-inspire.